Kwa majina naitwa Kevin Masagara, a die-hard fan of the great and glorious Manchester United. Leo tulikuja kama kawaida. Mmeona kitu imefanyika jo maze. Tottenham wametuvamia. Na hii urogi ni Arsenal. Arsenal wameturoga na tulikuja hapa na mindset moja, tulikuja kuwin. Kuingia kwa uwanja, maneno ikifanyika venye imefanyika, lakini we are happy. Unajua saa hizi tushajua mistake yetu iko wapi. Mistake yetu iko kwa midfield and we are going to reinforce our midfield. Sisi kama Manchester United fans tunasema hivi, ligi ndio imeanza. Hii ndio utamu ya ligi. Watu wafurahie. Furahia, ukipigwa unajua makosa yako iko wapi. Next ni Arsenal. Mimi kitu nataka kusema, Arsenal bado hawana nyota. Uwezi nipea hata advice. Mtu wa Arsenal hana Champions League, hana nini, hafai kunipea hata advice. Nataka nikae kwa meza na watu wa Man City ndio tuongee. Next game, mnajua vizuri tuko Old Trafford. Tunataka kufanya kila kitu, kila kitu tunaweza fanya. Tupige Nottingham, tuende tupige Arsenal Emirates. Hiyo tu ndio kitu imebaki. Ndio hii maneno yote iishe. Nataka niseme hivi, game ya Manchester United najua inawabamba. Hii timu ndio kubwa inaongelewa sana. Ndio maana mmekuja leo kuiona.
Naweza ongea?
Wananga wivu, Man U wananga wivu.
Kwa majina ni Assassin Bra, na hii ambayo mnaona hapa ni furaha. Hii yote ni furaha by the way. Tulikuja tulijua wale wajamaa wanakuja London, na pale London na wako wamejipanga. Wanadhani ati Mason Mount alitoka London atakuja afanye kitu by the way. By the way, I'm really impressed with Bissouma. That game ilibamba. Son sijui ulikuwa wapi.
The goalkeeper.
The goalkeeper ule kijana mdogo simjui jina. Ule kijana wa Tottenham, I really love you wherever you are. And for my Manchester United fans, by the way, don't hate the player. Hate the game. Hate the game. Pia nyinyi mlikuwa na window ya kufanya transfer and you couldn't do exceptional transfers. Hii ndio inaonyesha tu by the way. Hii team ndio inaenda kucheza Champions League ama kuna ingine?
Ni hiyo hiyo tu.
Kuna ingine?
Kuna ingine inakuja.
Mimi
Signing bado.
Mimi kama fan wa Arsenal by the way, I am very happy, I am very relaxed. Hii nimefurahia kabisa na sina mengi. Wengojea Premier League resume on Monday. On Monday ndio Premier League ina resume.
Timu ni jambo bado.
Ndio, ni jambo.
Timu ni jambo.
Ni jambo.
Ni Manchester.
Timu ni moja.
Gani?
Ni Manchester United.
Gani?
Game ya leo haijanifurahisha. Kitu ya kwanza, poor play kutoka kwa kapteni wetu, amecheza ujinga sana kapteni wetu Bruno. Kitu ya pili, huyo ugali mlima mrudishe Chelsea tafadhali. Huyo ugali mlima mrudishe Chelsea, Mount mrudishe Chelsea, amecheza mbaya sana. Kitu kingine kocha anafaa ajue, Bruno na Mount haiwezi. Tafadhali wachane nayo, mnapea kazi mingi, mnapea kazi mingi Casemiro na amezoeka. Tumefurahia sana kwa hiyo lose. Kwa hivyo I think Monday tuamke asubuhi na new signing. Tunataka signing nyingine. Yeah, tunaumia. Hiyo signing ya Mount. Signing ya Mount haifurahishi. Kitu kingine Bissouma ametugeuza nayo, kusema tu kweli nayo. Amecheza. Amecheza. Na hiyo kucheza yake inatokana kwa poor positioning ya Man U. Mbaya sana. Mbaya mpaka ile bao ya pili Onana amejiposition, jamaa fulani amekuja alikuwa anataka kupura hata hizi tuliza. Kitu kingine naweza waambia, mnasemanga Maguire anacheza game mbaya sana. Mnaona result. Kama mid iko mbaya, obvious defense itakuwa kwa siaka. Na hiyo ndio inafanyikianga Maguire, si makosa. Mid ni mbaya, ndio maana Maguire anakuanga na nini? Na bad luck.